Katika siku za zamani, Mfalme Daudi, mtu aliyetajwa kuwa mwanamume kwa moyo wa Mungu, alitawala juu ya Israeli. Alikuwa na nguvu na heshima, lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na nafasi ya tamaa na udhaifu. Siku moja, wakati wa msimu wa vita, Daudi alikaa nyuma katika jiji la Yerusalemu, akitazama kutoka juu ya ikulu yake. Aliona mwanamke mzuri akifanya vyosha kwenye mto, jina lake likiwa Bathsheba. Uzuri wake ulimshangaza na Daudi alijikuta akijaribiwa na tamaa yake. Alituma ujumbe kumwita na Bathsheba alikuja mbele yake. Walipokutana, hisia zao zilichanganyika na kuunda uhusiano wa hatari. Daudi akiwa na nguvu, alitumia nafasi yake na kuingia kwenye uhusiano na Bathsheba. Lakini matokeo ya tendo hilo yalikuwa mabaya. Bathsheba alijifungua mtoto na Daudi alijua alichofanya kilikuwa kibaya. Alijaribu kuficha dhambi yake kwa kumtuma mume wa Bathsheba, Uriya, kutoka kwenye vita ili aingie nyumbani kwake. Alitaka kwamba Uriya akae pamoja na mkewe ili kuweza kusema mtoto ni wake. Lakini Uriya alikataa kwenda nyumbani wakati wenzake walikuwa kwenye hatari. Kwa kukata tamaa, Daudi aliamua kuchukua hatua kali. Alimtuma Uriya kurudi kwenye vita akiwa na amri ya kumweka mbele ya mstari wa mbele, mahali ambapo angeweza kuuawa. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Uriya aliuawa na Daudi alidhani amepata suluhu. Baada ya muda, Daudi alioa Bathsheba na alidhani kila kitu kilikuwa sawa. Lakini Bwana alituma nabii Nathi kumkabili Daudi. Nathi alileta mfano wa mtu mwenye mali nyingi ambaye alichukua mwana-kondoo wa maskini, akimwambia Daudi kwamba adhabu yake itakuwa kubwa. Daudi alikiri dhambi yake na akakiri mbele ya Mungu. Alihisi uzito wa matendo yake. Msamaha wa Mungu ulikuwa wa ajabu, lakini matokeo ya dhambi yake yalikuwa makubwa. Mtoto aliyekuja kutoka kwenye uhusiano wao alikufa, na Daudi alijua alipaswa kukumbana na majukumu ya matendo yake. Ingawa Daudi alihuzunika, Mungu alimwonyesha rehema. Bathsheba alijifungua mtoto mwingine, Sulemani, ambaye alikuwa mfalme mwenye hekima. Sulemani alikuwa mtoto wa kipekee na Mungu alimpenda sana. Hata kabla ya kuwa mfalme, alikuwa maarufu kwa busara yake. Alikuwa katika nyumba ya kifalme akifundishwa sheria za Mungu na jinsi ya kutawala kwa haki. Wakati Daudi alipokuwa mzee na ufalme wa Israeli ulipohitaji kiongozi mpya, Mungu alimwelekeza kuwa Sulemani ndiye atakayekuwa mfalme. Ingawa kulikuwa na watoto wengine wa Daudi waliokuwa na matarajio ya kuwa mfalme, Mungu alikuwa amemchagua Sulemani tangu mwanzo. Kwa neema ya Mungu, Sulemani aliwekwa rasmi kuwa mfalme wa Israeli. Mara baada ya kuteuliwa kuwa mfalme, Sulemani alikabiliwa na changamoto kubwa. Kuwa mfalme wa taifa kubwa kama Israeli kulihitaji busara, maono na hekima. Ni wakati huu ambapo Mungu alimtokea Sulemani usiku katika ndoto. Mungu alimwambia, omba chochote utakacho nami nitakupa. Badala ya kuomba mali au urefu wa maisha, Sulemani alichagua kitu kimoja pekee. Sulemani alimwambia Mungu, nipe mimi mtumishi wako moyo wa hekima ili niweze kuhukumu watu wako kwa haki na niweze kutofautisha kati ya mema na mabaya, kwa kuwa ni nani awezaye kuhukumu watu wako wengi kama hawa? Mungu alifurahi sana kwa maombi ya Sulemani. Kwa unyenyekevu wa ombi lake, Mungu hakumpa tu hekima, bali pia utajiri, heshima na amani katika utawala wake. Mungu alimwambia, kwa kuwa umeomba hekima na si mali au maisha marefu, nimekupa hekima isiyolinganishwa na mtu yeyote aliyewahi kuishi, na nitakupa pia utajiri na heshima ambazo hakuna mfalme mwingine atakayeweza kufikia. Sulemani alikuwa maarufu kote Israeli na hata katika mataifa ya mbali kutokana na hekima yake. Mojawapo ya hadithi maarufu zinazomhusu ni ile ya wanawake wawili waliogombania mtoto. Wanawake hao walifika mbele ya mfalme, kila mmoja akidai kuwa mtoto ni wake. Hakukuwa na ushahidi wa moja kwa moja kumtambulisha mama wa mtoto. Hekima ya kawaida haikuweza kutoa suluhisho, lakini Sulemani alifanya jambo la ajabu. Alitoa amri ya mtoto kugawanywa kwa nusu, kila mama apewe kipande cha mtoto. Kwa hekima yake, Sulemani alijua kwamba mama halisi angejitolea kumwachia mtoto yule mwingine ili tu mwanawe aendelee kuishi. Kwa kweli, mama halisi alilia, usimdhuru mtoto. Mpe huyo mwanamke mwingine, mradi tu mtoto aendelee kuishi. Kwa njia hii, Sulemani alitambua mama wa kweli na akamrudishia mtoto wake. Habari ya hekima yake ilisambaa haraka na watu walizidi kumthamini mfalme wao.
Moja ya miradi mikubwa zaidi ya Sulemani ilikuwa ni ujenzi wa hekalu la Yerusalemu ambalo lilikuwa ndoto ya baba yake Daudi. Mungu alikuwa amemkatalia Daudi kujenga hekalu kwa sababu ya vita nyingi alizopigana, lakini alimwambia kwamba mwanawe atatekeleza kazi hiyo. Sulemani alichukua jukumu hili kwa bidii. Aliwaajiri mafundi bora kutoka mataifa jirani na akajenga hekalu kubwa na lenye fahari lililokuwa na dhahabu, fedha na mawe ya thamani. Hekalu hilo lilikuwa sehemu takatifu zaidi kwa Waisraeli ambapo sanduku la agano liliwekwa na watu walikwenda kuabudu. Wakati wa kuadhimisha ukamilisho wa hekalu, Sulemani alimwomba Mungu kuwa akubali sadaka zao na kuwa miongoni mwao milele. Mungu alionekana kwa Sulemani usiku na kumwambia, nimekusikia na nimechagua hekalu hili ili kuwa nyumba yangu ya kuabudiwa. Mungu aliahidi kuwa atakuwa na Waisraeli mradi tu wawe watiifu kwa amri zake. Hekima ya Sulemani haikuvutia tu Waisraeli bali pia mataifa mengine. Kwa sababu ya uwezo wake wa kipekee wa kutawala na kutoa maamuzi, wafalme na watawala kutoka pande zote walikuja kushauriana naye. Alihimiza biashara na nchi za kigeni na utajiri mwingi ulipitia mikononi mwake. Mizigo ya dhahabu, fedha, madini na nguo za thamani zililetwa Yerusalemu kutoka maeneo ya mbali kama Ofiri na Tarshishi. Moja ya hadithi maarufu ni ya Malkia wa Sheba, malkia wa nchi ya mbali, aliyeamua kuja Yerusalemu ili kumwona Sulemani mwenyewe na kuthibitisha habari za hekima na utajiri wake alizosikia. Alipowasili aliandaa maswali magumu kwa Sulemani, akijaribu kuona kama hekima yake ilikuwa kweli kama ilivyosikika. Sulemani aliweza kujibu maswali yote ya malkia kwa hekima isiyo na kifani. Malkia wa Sheba alishangazwa sana na sio tu hekima ya Sulemani, bali pia utajiri wake, jinsi alivyopanga serikali yake na hekalu kubwa alilojenga. Alisema, sikusadiki niliposikia habari hizi katika nchi yangu, lakini sasa nimeona kwa macho yangu. Hakika hata nusu ya utukufu wako haikuambiwa. Malkia huyo alimpa Sulemani zawadi za thamani, ikiwa ni pamoja na dhahabu, madini na viungo vya thamani. Walikuwa na uhusiano mzuri wa kirafiki na kibiashara, na hii iliendelea kuongeza utajiri wa Israeli. Ingawa Sulemani alijulikana kwa hekima na utajiri wake, alipokuwa mzee alianza kuanguka katika mtego wa uovu. Alioa wake wengi kutoka mataifa ya kigeni, jambo ambalo Mungu alikuwa amewaonya Waisraeli kuepuka. Wake hawa walimshawishi Sulemani kuacha ibada ya Mungu mmoja wa Israeli na kuanza kuabudu miungu ya kigeni. Alijenga madhabahu kwa miungu hiyo na hata akatoa sadaka kwao, jambo ambalo lilimkasirisha sana Mungu. Mungu alimwonya Sulemani mara nyingi, lakini hakuwa tayari kubadilika. Kwa sababu ya uasi wake, Mungu aliweka wazi kuwa ufalme wa Israeli utagawanyika baada ya kifo cha Sulemani. Ingawa hakuutoa ufalme kutoka kwa Sulemani mwenyewe kwa sababu ya ahadi aliyompa Daudi, Mungu alisema kwamba ufalme utavunjwa mikononi mwa mwanawe. Baada ya kifo cha Sulemani, ufalme wa Israeli ulivunjika na Israeli iliingia katika kipindi cha giza na mgawanyiko. Hata hivyo, kumbukumbu ya Sulemani ilibaki kuwa mfalme mwenye hekima, utajiri na nguvu zisizoweza kulinganishwa. Hadithi zake ziliendelea kuishi vizazi hadi vizazi, zikifundisha umuhimu wa hekima, uadilifu na kumtii Mungu bila kuyumba. Wapendwa watazamaji wa Depa Media, hadithi za Daudi na Sulemani ni mfano mzuri wa maisha yetu ya kila siku. Katika maisha ya Daudi, tunajifunza umuhimu wa ujasiri, toba na kumtegemea Mungu hata tunapokosea. Daudi alikuwa na makosa, lakini alipojua dhambi zake, alirudi kwa Mungu kwa moyo wa unyenyekevu. Ni somo kwetu kuwa haijalishi ni mara ngapi tunakosea, rehema za Mungu ni kubwa kama tutatubu kwa dhati. Kwa Sulemani tunapata mfano wa hekima ya Mungu. Sulemani hakuomba mali au maisha marefu, bali alichagua hekima na Mungu akambariki kwa zaidi ya alivyoomba. Hii inatufundisha kuwa hekima ni mali kubwa, na kwa hekima ya kweli tunaweza kuongoza na kufanya maamuzi bora katika maisha yetu. Tujifunze kutoka kwa Daudi kuwa wenye moyo wa toba na kwa Sulemani kuwa wenye kiu ya hekima, ili maisha yetu yawe na mwelekeo sahihi mbele ya Mungu. Omba na tumainia Mungu kwa kila hatua, na daima tuchague hekima badala ya mali, maana hekima huleta baraka za kweli na uongozi bora. Ndugu zangu, hadithi hizi na nyingine nyingi zina nguvu ya kubadilisha maisha yetu kwa kutupatia mwongozo wa kiroho. Hapa Depa Media tunajitahidi kila siku kuwaletea simulizi za Biblia zilizojaa mafunzo ya kina. Tunaomba msaada wenu kwa kutazama, kupenda, kuandika maoni na kushiriki video zetu kwa marafiki na familia.
Kusaidia Depa Media sio tu kutuunga mkono, bali pia ni njia ya kuhakikisha kwamba simulizi za Biblia zinaendelea kufika kwa wengi zaidi. Kwa hivyo hakikisha umejiunga na channel yetu na unawafahamisha wengine ili tuzidi kukua na kueneza neno la Mungu. Asante kwa moyo wako wa kusaidia na Mungu akubariki sana.